Lengo la kampeni yetu hii ya usafi nilishaeleza ni kuifanya Dar es Salaam iwe na mandhari nzuri, na kauli mbiu safisha pendezesha Dar es Salaam. Na sababu kubwa tatu ndio zilizotupelekea kuja na kampeni hii. Ya kwanza, Dar es Salaam ni kitovu ya shughuli za uchumi Tanzania. Tunaposema tunatengeneza mazingira mazuri za biashara na uwekezaji, pia utalii, ni kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Hapa ndo uso wa nchi kuingia na kutoka. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba uchafuzi wa mazingira kwa kiasi kikubwa umeathiri mandhari ya jiji la Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukasema kama mazingira yamechafuka kiasi hiki, mandhari zimeharibika, tusafishe, tupendezeshe. Ndio maana nikaja na maagizo yale 10 kwenye kuhitimisha ule mpango kwamba kila halmashauri ihakikishe inahamasisha wananchi kufanya usafi kuanzia ngazi ya mtaa, kwenye kata, waweke ratiba, tupake rangi majumba yaliyochakaa, nikawasema National Housing. Lakini pia ni katika jitihada, ndio swala la tatu, kudhibiti biashara holela, kwa sababu biashara holela ndio iliyokuwa inatufanya tusiweze kufanya usafi. Kwa hiyo yale maeneo matano ambayo mnayajua yameshakuwa wazi, yatatusaidia kufanya usafi, lakini pili yatatusaidia kumonita kwamba watu wale maeneo yale hawapo